Hiyo ebana, wakati ambao sakata la Zaylissa lakini pia linamhusisha na Haji Sunday Manara limekuwa likichukua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiwa anavutia upande wake na kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na hili jambo ambalo limezidi kuchukua bana taswira mpya zaidi kupitia mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akitoa maoni yake. Kwa mfano bana, mwigizaji Jacqueline Wolper yeye amezungumzia swala hili kwamba bana, inapofika hatua kama hii basi inatakiwa kutovujisha na kuweka hadharani baadhi ya mambo yenu ambayo mlikuwa mnayafanya, yani yale mambo mlikuwa mnafanya wakati mna date, so it's not good kabisa. So lakini pia wengine wamefunguka zaidi kwamba Haji hakutakiwa kuweka wazi mahusiano yake kama hivi ambavyo ameweza kuyafanya. So iwe mfano pia kwa msanii kama Diamond ambaye huwezi kumkuta akizungumzia sana mahusiano yake, lakini labda watu waweze kuyachokonoa mahusiano yake. Kumbukwe hapa katikati ameweza kuingia kwenye mtafaruko pia Diamond akihusishwa na msanii bana anaitwa Zuhura Othman Sudi maarufu kama Zuchu, kwenye mtafaruko ambao ulikuwa unafahamika kama na bibi ambaye anaitwa Rita. So moja issue ambayo ilikuwa inaenda viral sana, lakini hatujaweza kusikia chochote kile kutoka kwa Diamond kutokana na ukubwa ambao amejitengenezea kwa muda mrefu sana, so hawezi kujibu na kusema kila kitu ambacho kipo online, yani kile kitu ambacho kinazungumziwa basi aweze kukijibu kwa wakati ambao uko bana una trend zaidi. So ni ili funzo pia kwa wasanii wengine na watu celebrities, mastaa kibao bana, wanatakiwa kuwa na mfano huu kama Diamond, kutoweka mambo yao hadharani zaidi, hasa masuala ya kimahusiano, kwa sababu tumeona yakileta negative impact sana, na kwa upande mwingine kama yanaharibu taswira ya msanii, lakini pia yanaharibu taswira ya mtu maarufu moja kwa moja kwa upande wao, kwa sababu yanakuwa hayajengi picha nzuri sana. So moja ya issue ambayo inaenda viral zaidi ni kuhusiana na comment za watu kuhusiana na hichi ambacho amekifanya. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe hapa Chris Media 24 kwa taarifa zinginezo zaidi. Keep on enjoying.